Leo ni Ijumaa ya tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliana nao bila kupoteza wakati. Tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, tutaendelea kulinda haki za watoto. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Chongolo awambogo makundi CCM, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wataja mbinu kubana matumizi ya serikali, habari katika ukurasa wa pili. Watumiaji daraja la Tanzanite kulipia, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Sweden yapunguza uhaba wa fedha TASAF, habari katika ukurasa wa 3. Benki ya Dunia ya mwaga fedha kuboresha miji midogo, habari ni katika ukurasa wa 7. Ajali ya basi ya ua watano ya jeruhi 33, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hoja tano za moto bajeti ya serikali, wafanyabiashara wachumi, wanasiasa waibua kasoro na kupendekeza hatua za kuchukua, wabunge wacharuka kodi mpya kwa vijana na matumizi kwa serikali. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika padre aliyeuawa azikwa, askofu ataka uchunguzi. Habari katika ukurasa wa 4. Umasikini uliokithiri umepungua. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Profesa Mkenda wasomi tafitini fikra za Nyerere, habari ni katika ukurasa wa 5. Wapendekeza viongozi wenye kinga wapungue, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele ya habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni jinsi wakazi wa Ngorongoro walivyotua Handeni. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni ACT ya komalia vikali tozo za simu ya shauri. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Haki elimu yaunga mkono kufutwa ada kidato cha 5 cha 6. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali yahimiza elimu ya makuzi, habari katika ukurasa wa 4. Watanzania wahimiza kuhesabiwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukie sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni RPC dereva alifariki kabla ya basi kupinduka, aliendesha akiwa mgonjwa, watano wafa, 26 wajeruhiwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika fundi jokofu asakwa tuhuma mauaji ya mke wake, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. ACT yataka CAG akague pato la tozo miamala ya simu, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika siku ya mtoto na sababu 10 ulawiti kukithiri, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika Chongolo ageukia makatibu wake, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye habari za michezo na burudani, ukurasa wa mbele wa gazeti hili limeandikwa Perez amshukia Mbappe, habari katika ukurasa wa 21. Nabi atoa ubingwa kwa familia, habari inaendelea katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima mikononi mwangu, sauti ya watu, lenyewe limeandika mabilioni yapigwa TAMISEMI. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 4. Wabunge hawa kung'oka, habari ni katika ukurasa wa 4. NMB yakabidhi gawio la bilioni 30.7 kwa serikali, habari katika ukurasa wa 8.
Lakini pia gazeti hili limeandika aliyenunua uwanja wa ndege arudishwa ufukweni, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima. Lakini pia Tanzania Daima limeandika Wasira, mikutano ya hadhara irudishwe, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Kumbe Nguva ananyonyesha, habari ni katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima kwenye ukurasa wake mbele limeandika maumivu ya bajeti 2022 2023, habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele wa gazeti hili ni Chongolo awaonya watendaji wa CCM. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Serikali yashauriwa kuandaa sera ya ufuatiliaji tathmini. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Makamu wa pili wa rais Zanzibar atoa maagizo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, Mufungo kuzikwa leo da, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Wananchi watakiwa kupewa taarifa utekelezaji wa miradi ya REA, habari katika ukurasa wa pili. Serikali yapata mkopo nafuu wa bilioni 49, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Uhuru ukweli daima. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo, tumepigwa sana, mabilioni yaliyoteketea kwenye magari ya viongozi yaibua mjadala, ACT ya charuka na waliofisidi fedha za korosho, maoni ya Chadema yabeba bajeti ya serikali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika picha la KKKT lafikia ukingoni, Askofu Mwaikali akubali yaishe, akabidhi mali za kanisa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mwekezaji aporwa kampuni, amwangukia Rais Samia. Habari ni katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika Spika Tulia acharuka mawaziri wa Toro. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Rais Samia arahisisha ulipaji kodi Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Raia Mwema linayo makala ya wahamiaji wa Msomero wahakikishiwa mawasiliano. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukia sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni historia imeandikwa, serikali imetimiza ahadi ya wakazi wa Ngorongoro kufika eneo salama lenye miundombinu yote. Wenyeji wa kijiji cha Msomera wafurahishwa na ujio wa wageni na kusema kijiji chao kimepata baraka. Mawaziri wanne wafika kuwapokea na kueleza mikakati ya serikali. Habari ni katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika bajeti kuu inaakisi dhamira ya CCM kuwatumikia Watanzania. Habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion. Gazeti Champion Ijumaa ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni imeisha hiyo rasmi, Morrison ni Yanga tena, asaini miaka miwili, achukua milioni 180, apewa nyumba akishua gari kali. Yanga yataja siku ya kumtambulisha mwenyewe, awaomba radhi Simba. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rekodi za Moses Phiri zinatisha, mjiandae maumivu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club yataja siku watayokabidhiwa kombe, yaandaa shangwe la kufa mtu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shua Boy ampa jeuri Fei Toto kubeba makombe Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Engineer Hersi afunguka usajili wa Aziz Ki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Msuva, Simba na Yanga zinanitaka, adai lazima aichezee mojawapo msimu ujao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.